Mara ya kwanza hospitali ya kanda ya Bugando jijini Mwanza imefanikiwa kutoa huduma ya matibabu kwa watoto wanaozaliwa na utumbo nje tangu juhudi za kutatua tatizo hilo zilipoanza kufanyiwa utafiti mwaka 2001. Mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya Bugando Daktari Fabian Masaga amesema ni asilimia 15 tu ya watoto wenye matatizo ya kuzaliwa na utumbo nje ndio wanatibiwa na kupona, huku asilimia 75 ya watoto wanaozaliwa na tatizo hilo wanapoteza maisha kutokana na hali duni ya wazazi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za upasuaji Daktari Sister Masenga amewataka wajawazito wenye umri chini ya miaka 25 wafanye vipimo vya mionzi pindi wanapopata ujauzito ili kufahamu hali ya watoto wakiwa tumboni, kama ana dalili zozote za kuzaliwa na tatizo la utumbo nje, ili hatua za kitabibu zifanyike mapema.
Leo tarehe 3 mwezi wa 8 2023 tumekusanyika hapa kuadhimisha siku ya watoto waliozaliwa wakiwa na utumbo ukiwa nje. Hii ni mara ya kwanza katika taasisi yetu hii ya hospitali ya kanda ya Bugando. Siku hii inaadhimishwa kidunia kama vile ilivyokuwa imeshaongelewa tarehe 30. Sisi leo Bugando tunaadhimisha siku hii ya leo. Ndugu zangu, tunapoongea tatizo hili la watoto wanaozaliwa na changamoto ya utumbo ukiwa nje, ni tatizo ambalo ni kubwa. Pengine tunaweza kutokuelewa tunaongelea kitu gani. Kwa lugha nyepesi kabisa, nafahamu wataalamu wetu hapa wameyaongelea mengi, lakini kwa lugha nyepesi kabisa, akina mama walioko hapa wanafahamu, lakini tuko hapa kwa sababu ya kuelimisha jamii, kuelimisha umma. Kwa lugha nyepesi kabisa, mtoto anazaliwa sehemu ya tumbo ya juu ambapo ni kwenye kitovu. Kwa takwimu tulizonazo hospitali ya kanda ya Bugando, kwa mwaka mzima kwa wastani tunapokea watoto sio chini ya 290. Kwa mwezi tunapokea watoto sio chini ya 10. Kwa wiki tunapokea watoto 3 hadi 5 hapa Bugando. Sasa mnaweza kuona tatizo lilivyo kubwa. Na kama nilivyosema huko nyuma, watoto hawa karibia wote walikuwa wanapoteza maisha. Kwa takwimu tulizonazo sasa hivi, zaidi ya asilimia 15 ya watoto tunaopokea hapa Bugando wanatibiwa, wanapona, na baadhi yao ndo tuko nao hapa mbele. Naomba tuwapigie makofi. Tunaposema asilimia 15, bado namba ni ndogo, ndugu zangu, kwa sababu ile asilimia 75 hawa watoto tunawapoteza.
Na ujumbe wetu mkuu leo na mkubwa wa kwanza kabisa ambao tungependa waandishi wa habari mtusaidie kuufikisha sehemu mbalimbali. Ukifika huu ujumbe, mafanikio yatakuwa makubwa zaidi ya yalivyo sasa. Tulikuwa tunasisitiza wamama walio chini ya miaka 25 wajitahidi kufanya kipimo cha ultrasound wanapokuwa wajawazito, kwa sababu kwenye umri huu ndio kuna uwezekano mkubwa sana wa kuzaa watoto ambao wanakuwa na utumbo nje. Na wakishafanyiwa kipimo cha ultrasound, sasa ujumbe mwingine kwa wahudumu wa afya, wawashauri hawa wamama wajawazito ambao wamegundulika kuwa na watoto wenye changamoto hii, wawashauri wakajifungulie kwenye hospitali ambayo inatoa huduma ya watoto hawa, maana matibabu ya watoto hawa yanaanza mara baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo wakipatikana mapema, huduma inakuwa rahisi, wanapata huduma mapema na inaongeza uwezekano wa wao kuishi. Wakichelewa inahatarisha maisha yao na inaweza kupelekea hawa watoto kufariki. Lakini ujumbe mwingine wa tatu sasa, Kwa tena watoa huduma, endapo wanawapata hawa watoto sasa wameshajifungua kule kwenye hospitali ambazo hawawezi kupata huduma, basi wawasiliane na Bugando ili waweze kupata maelekezo jinsi ya kuwapa huduma ya kwanza wakiwa kule kule kabla ya kuwaleta hapa Bugando. Wakipata huduma ya kwanza inayopaswa, inasaidia sana hawa watoto kutufikia, hata kama wakifika kwa kuchelewa, lakini basi walau wanafika wakiwa na hali nzuri, na wahudumu wa Bugando watawapokea na kuendeleza matibabu yao. Leo tuko hapa, lengo kubwa ni kuhamasisha jamii ili kupata ujumbe na maagizo rasmi jinsi ya watoto hawa wanavyopaswa kuhudumiwa ili tuweze kuokoa maisha yao. Na kupitia ujumbe huu tuko tayari kwenye vita ya kupambana ili watoto hawa waweze kuishi kama tunavyopambana kwa kina mama na wenyewe waishi. Kwa hiyo tunapambana kwa ajili ya kina mama wajawazito waishi, na pia tunapambana kwa ajili ya watoto pia waishi. Yote tunayakumbuka kwamba tunapaswa kupunguza vifo vya wamama na watoto. Mimi nasema Bugando tuko mstari wa mbele, tunayakumbuka yote mawili.